Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Tumainio Bwana, tumainio, tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata uzima. Tumainio Bwana, tumainio, tumainio Bwana watapata. Shangilie Jehova kwa sababu yeye ndiye tumaini letu. Haleluya, amen. Basi kaa kwa raha zako. Amina. Salimie jirani yako, mwambie nakupenda kwa upendo wa Kristo. Karibu Nyumba ya Maarifa. Leo tuko sehemu ya tatu ya kujifunza akili ya roho.
Amen.
Na ukae ukijua hata ibada ni roho.
Amina.
Ili uweze kuwa na ibada nzuri lazima uwe roho. Ili umwabudu Mungu halisi lazima uwe roho. Na tumeshajifunza sana habari ya roho. Lakini leo tunaongelea habari ya malengo au mipango. Kati ya vitu ambavyo ni feria kwa Wapentekoste wengi, kwa kuwa wataki elimu, hawajui hata maana ya mipango. Unaipangaje? Unaisimamiaje hata iende kutimia? Tumejidanganya kila kitu ni shetani. Kristo alitufufua kisha tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa nini tuketishwe ulimwengu wa roho? Hilo ndo swali unatakiwa ulijue. Kwa nini uketishwe katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu wewe ni roho.
Amen.
Kwa nini wewe ni roho? Tulishaona wewe ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu, na Mungu ni roho. Ili uweze kumwabudu Mungu halisi, ili uweze kupanga mipango, lazima uipange ukiwa roho.
Amen.
Na mipango inapangwa wapi? Mipango inapangwa kwenye fikra, sio kwenye mawazo. Ndio maana akasema tuteke nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunasoma Ufunuo sura ya 5:9-12. Hayo mambo ni roho.
Ufunuo.
Ufunuo sura ya 5:9-12.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ulize swali, hayo mambo ni ya kimwili, ni ya kiroho?
Ni ya kiroho.
Lakini ukiyaishi yanaonekana wapi?
Mwilini.
Sasa tuko sehemu ya tatu na ya mwisho ya somo letu, akili ya kiroho. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Kwa nini watu wa Mungu wengi wanateseka? Kwa sababu hawaishi rohoni na hawatumii akili za kiroho. Ili wewe upange mipango, na mipango unayopanga Iende kukamilika, lazima ujue mipango yako ni zilo inayokwenda kuleta matokeo. Kwamba kwa nini watu wengi tunapanga mipango haiendi? Kwa sababu tunapanga mipango kwenye mawazo, yani mwilini. Mipango iliyopangwa kimwili haijawahi kufanikiwa, kwa sababu mipango ni fumbo linalokwenda kutimia kwa mwenye asili ya roho. Haijalishi ni wa shetani, haijalishi ni wa Mungu.
Amen.
Ukisoma Rumi 8 tulishasoma, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sasa kwa nini hao walio katika Kristo Yesu wanateseka na kutumbua na kuamini ni miujiza? Kwa sababu hawako rohoni na akili ya roho hawaijui, wanaishi kwa mawazo yao, wanaota ndoto za mawazo yao. Na ukishaota ndoto za mawazo yako, hakuna kitu hapo. Tofauti ya mnyama wa kawaida na mnyama mtu, kuna mahali tofauti panapowatofautisha. Wewe ni mnyama na viumbe wengine ni wanyama. Kwa nini tunaitwa wanyama? Tumetokana na udongo. Kwamba wewe ni tokeo la udongo, simba ni tokeo la udongo, nyati ni tokeo la udongo. Lakini inachokutofautisha wewe na wanyama wengine, soma Mwanzo 6:5. Mungu anasema habari ya mawazo mabaya. Ndio maana watu tunasemaga mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, maana ninachowaza kifanane na cha rohoni,
Amen. Amen.
kisiwe kinyume. Ndio maana Daudi alisema siku zangu zilikuwepo kabla zijawa bado, zilishakuwepo. Maanake ni kwamba chochote Mungu ninachowaza kifanane na kile wewe ulichoweka kwangu katika hali ya uungu, maana yeye ni mfano wa Mungu. Sasa tofauti iliyopo kati ya mnyama mtu na mnyama mwingine ni kufikiri.
Amen.
Mbuzi, kuku, simba hawafikiri.
Yes.
Wao huwa wanawaza, wameishia hapo. Lakini aliyepewa nguvu ya kufikiri ni mnyama mtu.
Yes.
Sasa wanyama hawana nguvu ya kufikiri. Mnyama kama mnyama huwaza tu, maana kufikiri ni nguvu tatu. Kufikiri ni nguvu tatu. Sasa kabla tujaenda sana, nataka tuangalie fikra. Akasema tuteke kila fikra ipate kumtii Kristo. Maanake kumtii Kristo ni kuishi sawa na kusudi la Kristo ambalo tunaliona Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwamba hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na huyo neno ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen.
Kumbe tofauti iliyopo kati ya wana wa Mungu na wana wa wanadamu, wana wa wanadamu wanatumia fikra, wana wa Mungu wanatumia mawazo. Ili shetani aweze kumpata Adam na Hawa, cha kwanza alitumia nguvu ya kuwaweka kwenye mawazo.
Ndio.
Hakuwaweka kwenye fikra, aliwahamisha kutoka kwenye fikra akawaleta kwenye mawazo, akaleta mwilini. Alipowaleta mwilini, Hawa akaliona lile tunda la tamanika kwa kuliwa, akala, akampa na mumewe. Wakaondoka kwenye nguvu ya kufikiri, wakaja kwenye mawazo, wakaanza kushona na majani, wakaanza na kujificha, wakifikiri wanaweza kujificha, kumficha Mungu, kwa sababu wameondoka kwenye fikra, wameletwa kwenye mawazo. Fikra ni nini? Kwa siku mwanadamu waza mamilioni ya mawazo, lakini kiuhalisia mtu hawezi kufikiri kila kitu. Wengi ni wazuri katika kuwaza, ila wengi ni wabovu kwenye kufikiri.
Kweli.
Hapa tuko ibadani, kuna mtu hayuko ibadani, anawaza habari ya nyumbani kwake, anawaza habari ya ugali aliyouacha jana, anawaza habari ya nyama aliyonunua jana.
Kweli. Kweli.
Tena kama na mume mlevi anafikiria nitakuta ile nyama kala.
Kweli.
Hayuko ibadani, na ndio maana tuko ibadani, msululu wa watu kutoka nje umekuwa ni kama mchezo, kwa sababu wangelikuwa kwenye fikra hata habari ya haja isingekuwepo.
Amen.
Kwa sababu wako mwilini, mwili unawatabisha, mwili unawashughulisha. Shida iko wapi? Hatuna watu wanaofikiri, tuna watu wanaowaza. Ndio maana magomvi yamejaa, majungu yamejaa, fitina zimejaa, chuki zimejaa, unafiki umejaa, kwa sababu watu wanawaza, hawafikiri. Na ndio maana akasema tuteke nyara kila fikra, hakusema tuteke nyara kila wazo. Mwanadamu ni mzuri sana kuwaza. Laiti kama tungefunuliwa watu wanachowaza, tungesema hakuna sababu ya ibada hapa.
Kweli.
Maana kila mtu ana mawazo mabaya. Mwingine anawaza kwa nini fulani kaja, sitaki hata kumuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo maana kuenda na mtu anayeishi mwilini ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ndiyo maana mgunduzi na mmiliki wa magari ya Ford alisema, nina nukuu, anaitwa Henry Ford, alisema kufikiri ni kitu kigumu sana. Ndiyo maana watu wachache hufikiri, wengi hujidanganya kwa elimu zao na uzani walicho nacho kichwani ni fikra, kumbe ni mawazo. Mawazo ni moshi, fikra ni moto. Mara nyingi fikra ina matawi manne. Kuna fikra za nia, hicho ni Kiswahili. Kuna fikra halisia na kuna fikra picha na kuna fikra mchanganyiko. Sasa haya mambo matawi manne hayawezi kuwa kwa mtu yoyote aliye mwilini. Matawi haya manne hayawezi kufanya kazi kwa mtu ambaye yuko mwilini, anayewaza kimwili, anayetafsiri kimwili. Huyu mtu hana impact, hana sehemu ya fikra, hana.
Ndio.
Na ndio maana utajiuliza, inawezekanaje hawa wanaosema ni wafuasi wa Kristo ambao wanakaa kutwa nzima wakishindana na wachawi, wakati neno la Mungu linasema anasema hata milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa nini ionekane kuzimu ina nguvu kuliko kanisa? Kwa sababu kanisa limeondolewa kwenye fikra, limeletwa kuwa la mwilini.
Kweli.
Na ndio maana hapa hata tuliposema panga mipango, wewe ulipanga kwenye mawazo, ukaniletea makaratasi yakakaa hapa, lakini huna uwezo wa kufuatilia, huna uwezo wa kuishi ulichoweka, hauna uwezo wa kuishi maono, hauna uwezo wa kufuatilia maono. Ndio maana ili uweze kufanikiwa na ndoto yako, lazima uishi ndoto yako.
Amina.
Nje ya ndoto yako hakuna kinachoendelea.
Kabisa.
Ndio maana Yusufu, kwa nini hakulala na mke wa Potifa? Kwa sababu Yusufu aliishi ndoto yake.
Yes.
Kwa nini Yakobo hakukata tamaa? Yakobo aliishi lile agano au ndoto aliyoweka na Mungu.
Kwamba haijalishi nimedanganywa, nitatumika tena miaka 7. Haijalishi nimedanganywa, nitaenda porini miaka 3. Haijalishi mazingira yanasemaje, ninachojua fikra zangu zinaniambia mimi nimekuja hapa na machuo na fimbo tu, nitaondoka nikiwa na machuo mawili, nimebeba utajiri mkubwa, kwa sababu Mungu anaenda kunibariki. Haijalishi ni miaka 20, haijalishi ni miaka 30, haijalishi ni miaka mingapi, kwa sababu Mungu akikutangulia utaishi kama Mungu alivyo, maana Mungu ni fikra.